My brother, pole kwa msiba.
Ah, nishapoa brother.
Pole sana.
Inauma sio, yani inauma sio kidogo. Ukizingatia kwamba Spack ameacha alama ya sauti ya uimbaji wake kwenye wimbo wangu. Na wimbo huo pia ni wa dini. Wimbo huo ni wa dini, sio wa mapenzi, hapana, ni Bongo Flava ambayo iko kwenye mahadhi ya dini, tukimuimbia Mungu. Kwa hiyo inaniuma kiukweli. Pengine ilipangwa iwe hivyo kwamba wimbo wake wa mwisho kushiriki uwe ni wa kumwimbia Mungu.
Nimepata taarifa kuwa wewe ulikuwa ni mtu wa mwisho, mlikuwa studio na wewe ndiye ambaye ulimrequestia yeye kurudi nyumbani. Hebu nipe hii scenario, ilikuwaje mpaka ukafika sehemu ukamrequestia, na taarifa pia za kifo chake ulizipata wapi?
Okay. Kwa mara ya mwisho kabisa kuwasiliana naye kwa njia ya simu WhatsApp ilikuwa ni siku kabla ya juzi. Niliongea naye, nilimtafuta nikamkosa, nikamtumia message WhatsApp. Message ninayo hadi kwenye simu hapa. Nikamwambia brother, na siku ya tatu nakutafuta sikupati, umebadilisha sim card? Akanitumia namba mpya, akasema ndio, nipigie kwenye namba hii. Nilikuwa nimempigia. Baada ya kuwa nimempigia, tumewasiliana, nikamwambia bwana, inabidi kesho tufanye kazi, tukutane studio. Wapi? Kwa Shedi Clever, Tabata, Sanene. Tulikuwa tumekutana pale studio. Usafiri wa kuja mimi ndo nilimwezesha. Nikamwambia kwa sababu ni project yangu usitumie gari yako. Hata kama unatumia gari yako basi nakutumia hela mafuta. Akasema hapana, gari nimeipaki. Acha nitumie nani usafiri wa request nije hapo. Akawa amekuja studio, tumefika, tumefanya kazi vizuri, tumerekodi, na kiukweli siku ile tuko studio alikuwa anaimba kwa hisia sana. Akawa anaimba kwa hisia sana. Kwa hiyo akawa ameimba chorus, ameingiza intro, tumemaliza, nikamrequestia usafiri wa kumrudisha nyumbani, usafiri ukamkuta hadi getini. Akaniaga vizuri, basi brother, kwa heri, kwa heri. Ha, inafika jana, yani siku ya pili yake ambayo ni jana mchana. Mimi niko zangu nyumbani nimetulia.
Maisha tu saa zingine, maisha tu, maisha. Mungu pia anaamua. Bao naimba Omari vipi? Umeona, maisha na Mungu tu, Mungu tu anaamua. Unajua kamchukua tu. Yeye ndo aliyetuleta, msisahau. Aha, kwa kuchukua ujue kuchukua kwamba bwana mimi ndo nilikuleta. Kwa hiyo Mungu tu, lakini yule mdogo wangu alikuwa na vitu, mimi nikaa naye tena. Nakumbuka hoteli yetu hapa, yeye kaja da, nimejenga tena, nikasema maneno mabaya kwa kaja, ndio maana naona watu wote wananipigia mimi, wanajua chini hapa. Basi tu Mungu tu kamchukua, Mungu tu kamchukua.